Walikuja na matarajio makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kila mmoja ambaye alikuwa anaona ujio wake baada ya Simba kutoridhishwa kwenye pre-season na uwezo aliokuwa nao striker Fred Michael Koublan, na mwalimu akaomba kuongezewa mshambuliaji, akaongezwa yeye Leonel Christian Ateba. Na sababu kubwa za kuongezwa kwake ni kwenda kuongeza kasi na nguvu na uwezo mkubwa wa kumalizia nafasi ambazo zinatengenezwa na Simba Sports Club kwenye eneo la mbele la uwanja. Lakini kwa bahati mbaya hali imekuwa tofauti. Leonel Christian Ateba alianza kwenye spidi kubwa sana, alikuwa na convert nafasi ambazo anazipata kwenye michezo ya kwanza, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda amekuwa ni mwepesi wa kupoteza nafasi nyingi za wazi kwenye michezo mingi sana. Kwenye mchezo wa leo Leonel Christian Ateba ameendelea na ile hali yake ambayo ilikuwa inamkumba siku za nyuma za kupoteza nafasi nyingi za wazi. Mchezo wa leo kama angekuwa mtulivu, alikuwa na uwezo wa peke yake kuweka mipira minne wavuni, lakini kwa bahati mbaya amefanikiwa kufunga goli moja tu katika nafasi saba ambazo ametengenezewa kwenye mchezo wa leo. Katika nafasi hizo saba kuna nafasi nne ambazo zilikuwa ni clear kabisa chance ambazo alikuwa anaweza kuzikwamisha na kuweza kupata magoli, lakini kwa bahati mbaya kiwango chake kimekuwa kikiwa duni kila siku. Amekuwa ni mshambuliaji ambaye anapoteza nafasi nyingi sana. Hata haya magoli ambayo tunadiriki kusema kwamba Simba Sports Club anashinda magoli machache, labda akipata magoli matatu anakuwa kama ame switch off na wameridhika na mchezo.
Ndio.
Hapana, Simba anatengeneza nafasi nyingi sana kwenye kila mchezo. Tutarejea hata mchezo dhidi ya Bravos, kwenye mashuti 20 Simba walifunga goli moja.
Mashuti 25.
Unaona? Yes, mashuti 25 Simba walifunga goli moja. Mchezo wa leo Leonel Christian Ateba yeye kama yeye tu amepoteza nafasi saba za kufunga, amefunga goli moja. Unaona ni jinsi gani ambavyo Simba wanahangaika kutengeneza nafasi kila eneo la uwanja, lakini watu ambao wanazipata zile nafasi kwenye kuzitumia ndio inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Hata Joshua Budo Mutale naye amekuwa na kiwango cha sintofahamu. Leo hii nadhani performance yake inaweza ikawa imewadisappoint sana mashabiki wa Simba Sports Club. Hawajawa na performance nzuri, japokuwa wamecheza mchezo mzuri na wamepata matokeo, lakini kwa upande wa Leonel Christian Ateba pamoja na Joshua Budo Mutale still bado anaendelea kumpa wakati mgumu sana mwalimu Fadlu Davids kwa